Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji wa Umela Media, raha ya soka, klabu ambayo unakuwa unaifuatilia au klabu ambayo unakuwa unaiongoza iwe inapata matokeo mazuri, hapo ndipo utashuhudia raha ya soka. Lakini soka ni baya kama klabu ambayo unaiongoza ama kuifuatilia inapata matokeo mabovu, kama ilivyo kwa mnyama Simba Sports. Kwa hivi sasa amekuwa na mwendo wa kinyonga kwenye michuano kadha wa kadha ambayo amekuwa akishiriki, na sasa amebakiwa na mchuano mmoja tu, yani kwa maana NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara hii inaizungumzia. Sasa kufuatia matokeo ambayo Simba wamekuwa wakiyapata yamemfanya sana meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally kupitia wakati mgumu sana ndani ya Simba Sports. Sasa ipoje bwana? Kabla sija kujuza zaidi, kumbuka kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele kwa sababu itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swaksaidi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, wapambanaji ambao mpo zenu Kenya, Rwanda, Tanzania, mpo zenu United States of America na popote pale ambapo sauti hii inafika, basi mimi niwaambie kwamba karibuni sana na tuko pamoja. Sasa kutoka ndani ya Simba bwana Ahmed Ally amezidi kupitia wakati mgumu ndani ya Simba kutokana na namna ambavyo Simba wanapata matokeo mabovu. Kumbuka kwamba Simba wanakwenda kucheza na Young Africans katika mechi inayofuata. Sasa kwa Ahmed Ally imekuwa ni ngumu sana kuizungumzia hiyo mechi kutokana na uhalisia ambao unaendelea ndani ya Simba Sports. Tumemzoea Ahmed Ally akiwa misimu kama hii, yani msimu kama huu, anakuwa anahamasisha sana mashabiki wa Simba huku na kule kuhakikisha kwamba wanaingia uwanjani kwa wingi ili kwenda kutoa support kwenye timu yao. Unaona japokuwa anajua hii mechi wao wanakwenda kama wageni, kwa kwenye swala la hamasa anayetakiwa kuhamasisha sana ni Young Africans, lakini bado yeye pia ana wajibu wa kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanakwenda kwa wingi ili kwenda kuongeza nguvu kwa wachezaji wao, kwa sababu hii mechi wenye manufaa nayo sio Yanga peke yao, hata Simba wanayo manufaa. Sasa kwa Ahmed Ally imekuwa ni ngumu sana kufanya hivyo kutokana na uhalisia ambao unaendelea ndani ya Simba, matokeo ambao anayapata si ya kuridhisha. Sasa anachokifanya hivi sasa ni kuendelea kuwatia moyo tu mashabiki wa Simba kwamba wasijali na wasiogope chochote kile, kwa sababu mpira wa miguu unabadilika, sio? Na wao kama Simba wapo tayari kwa ajili ya kwenda kupambana na chochote ambacho kitatokea kwenye mechi, na wamejiandaa kushinda. Ndio maana wao kama Simba wameenda Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya siku kadhaa kabla ya kukutana na Young Africans kwenye mechi yao. Kwa hiyo anaamini kwamba hakuna kinachoshindikana. Wanaheshimu Young Africans, lakini bado wanatambua kwamba kama Simba wanahitaji ushindi ili kutuliza pressure ambayo inaendelea hivi sasa kwa mashabiki wa Simba, baadhi yao ambao imefika hatua mpaka wanawashinikiza viongozi wa Simba waachie ngazi zao, wakiamini kwamba huenda wao ndo ambao wanasababisha Simba kupitia nyakati ngumu hivi sasa. Na wengine wanaenda mbali zaidi kusema kwamba hata siku ya mechi huenda wakafanya vurugu na nini. Kwa hiyo ndani ya Simba bwana, hivi sasa pressure ni kubwa sana. Lakini mimi kama mchambuzi na mtaalamu wa mambo ya soka, mimi naambia tu kwamba wana Simba sio kwamba ipo kwenye hali mbaya, ila tu ni wao tu ndo ambao wanaweka big expectations, yani wanaweka matarajio makubwa zaidi. Kwa sababu ukiangalia hivi sasa ligi ni marathon, au sio? Sasa Simba Sports wana kiwango, wana wachezaji ambao wana profile kubwa, wameweka heshima kubwa ndani ya Simba. Sasa kipindi ambacho nakuwa napitia ni kipindi ambacho taasisi yoyote ile huwa inapita pia kwenye harakati zake. Swala la kwenda chini, kwenda juu, kwenye masuala mazima ya organizations ni swala la kawaida. Bwana, kumbuka kwamba hata ukitaka mafanikio makubwa lazima uanguke alafu inuke tena, kama ilivyokuwa kwa Yanga kipindi Simba wanachukua ubingwa mara 4 mfululizo eh? Yanga nao walikuwa wanazozana hivi hivi, unaona bana. Lakini kipindi hiki Yanga wao wamebeba ubingwa back to back. Naona kama kwa Simba pressure imezidi kuwa kubwa zaidi na wameshindwa kuwa watulivu. Sasa nini kitatokea kwenye Kariakoo Derby? Tusubiri tuone, dakika 90 zenyewe ndo ambazo zitaamua. Mimi binafsi siwezi kusema nani ataibuka na ushindi. Labda wewe mtazamaji, kama unaweza kuniambia wewe unamuona nani akiibuka na ushindi kati ya Simba na Young Africans.